Bana, nikukaribishe mwanamichezo ambao unatufuatilia kupitia media hizi, na sisi tuseme hatuna namna ya kufanya zaidi ni kuzungumza michezo na kile ambacho kinazungumzika katika medali za kimichezo, na hapa kazi yetu ni kuweza kukutanisha na wadau wakubwa wa michezo ambao tumekuwa tukikutana nao tukizungumza habari za michezo. Na hapa leo nipo na GB64, mdau mkubwa, lakini pia mwanachama wa klabu ya Simba Sport Club. GB kama GB,
Mambo vipi?
bila shaka ubuheri wa afya GB,
Mimi ni mzima kabisa. Afya tele kwa sababu nina sehemu ambayo inaniangalia afya, inanipa kiburi yani.
inakupa kiburi
Mr. Zumbe ananipa kiburi, Chamazi Dispensary ambayo inapatikana Mbagala Kingugi. Unashuka za Kiem pale, unaingia ndani kule gari za kwa Mnyani, unashuka kituo cha Chama, utaikuta bango kubwa pale. Chamazi Dispensary, hii ndio inaonipa kiburi mimi.
ambao wanatoa huduma zote ambazo zinapatikana za kiafya. Na GB, ni siku kadhaa tujakutana, lakini pia hapa katikati kuna mambo ambayo yameweza kuendelea kuhusiana na klabu yetu ya Simba. Tumeweza kuona, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine, zile kelele za baada ya ligi kuisha za ninyi wanachama na mashabiki zimeanza kufanyiwa kazi kwa namna moja au nyingine.
Kelele zimeanza kufanywa kazi, lakini bado yani ile solidarity ya Simba nguvu moja mpaka sasa bado haijafanya nini? Haijafikiwa. Lakini kikubwa zile kelele tunazozipiga sawa, zinaonekana zimesaidia, zimeanza kufanywa kazi. Tunamuona mwenyekiti wa bodi sawa, Try Again amefanya nini? Ameamua kujiuzuru, umeelewa, amekaa pembeni, amempisha boss sawa, Mo Dewji ili aweze kushika kiti chake.
Mode.
Na utendaji wa Mo Dewji kila mtu anaufahamu. Sawa, misimu minne aliyokaa Mo Dewji yeye ndo alotengeneza foundation sawa ya Simba Sports Club ili kuirudisha katika nini? Katika uelekeo, na kweli tulirudi, timu ikatoka nafasi ya 104 mpaka imefikia nafasi ya 7. Umeelewa bwana, tukacheza mashindano ya klabu bingwa kwa ufanisi mkubwa. Timu ndani ya misimu minne tukawa tumecheza nusu finali mbili za klabu bingwa na moja ya shirikisho. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba utendaji wa Mo ni utendaji sahihi kabisa, na makombe ya ligi yote manne tulichukua misimu yote minne alokaa Mo, na makombe manne ya FA tuliyachukua yote, na historia ya Simba ilikuwa imara kabisa. Lakini
Pasina shaka tumaini jipya limeibuka kuelekea msimu mpya mara baada ya Mo Dewji kurudi katika nafasi ambayo pengine wengi mtarajia kuona akirudi pale. Muda ukiutazama ni muda wa usajili. GB64, unaitazamia Simba kwa Simba ya namna gani mara baada ya ujio wa Mo Dewji?
Mimi namwamini kwa sababu mimi naangalia historical background. Ukiangalia past ya Simba wakati Mo Dewji yuko kama mwenyekiti wa board, sajili zake hakuna mchezaji ambaye alokuja aliniangusha. Ukimwangalia Chama kutoka Zambia hakuna hajatuangusha. Ukienda Kenya Kayata, ukija Onyango, ukija na nani na Kagere hakuna aliyetuangusha. Ukienda wachezaji waliotoka Azam waliosajiliwa na Mo, yani Erasto Nyoni, ukija Shomari Kapombe, Aishi Manula na John Moko hakuna aliyetuangusha. Na wachezaji watatu waliotoka Yanga, yani Bernard Morrison, ukimchukua na Niyonzima, ukimchukua na nani? Ukimchukua na Gadiel Michael hakuna aliyetuangusha. Kwa hiyo unaona kabisa sajili za Simba zilikuwa ni sajili bora chini ya utawala wa Mo. Jose Luis Miquissone ni usajili wa Mo. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa naiona Simba inaenda kurudi katika ile hali yake tuliyomaliza nayo msimu wa 21 22 mpaka Mo anakuja anamwachia try again.
Unahisi pale ambapo pamefanywa mabadiliko ndipo palikuwa na tatizo GB?
Pale ndipo kulikuwa na tatizo. Kulikuwa na tatizo kwa sababu yule ndo mwenyekiti wa bodi na yeye ndio mwenye sauti kuu, mwenye sauti kuu ambayo inatoa mamlaka sawa ya kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri ndani ya bodi. Yeye ndo mtu anayesaini kila kitu, na yeye ndio anaendesha nini, anaendesha mkutano wa bodi sawa, ambao unafanya maamuzi makubwa ya klabu yetu. Kwa hiyo kwa pale sawa, mabadiliko yaliyofanyika Try Again kutoka kuingia Mo, mimi naona ni mazuri zaidi.
Kuna baadhi ya watu ambao wanazungumza kwamba pengine Try Again hakustahili kuwa hata mjumbe, pengine angetoka nje ya majukumu ya uongozi wa ndani ya klabu ya Simba GB. Wewe mtazamo wako ni upi?
Hapana, kwa sababu Try Again alikuwa mtendaji. Nakumbuka Simba ndani ya misimu mitatu kuna pesa zilikuwa zinaingia, kuna pesa zilikuwa zinafanya nini? Zinatoka. Umeelewa eh? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anaidhinisha hivyo vitu. Kwa hiyo lazima awepo. Na kuna mipango mbalimbali aliiweka, lazima awepo ili aweze kufanya nini?
Kumpa mwelekeo bosi kwamba timu bwana imetoka hapa inaelekea hapa, imetoka hapa inaelekea hapa, inaelekea hapa. Kuna mikataba ya aina mbalimbali ameingia na mingine itakuwa kuingia walishaiandaa, wanatakiwa waingie. Kwa hiyo yule bado ni mwanachama wa Simba na yupo ndani ya Simba. Kwa hiyo kutoka pale kwanza ametumia busara, kitendo cha kutoka mimi nimempa big up. Na ile ndio kiongozi bora, kwa sababu kiongozi bora, umeelewa bwana, ni yule ambaye akishaona kwamba bwana kiongozi bora ni yule anayejitathmini. Akiona siendani kasi na hichi kitu, yeye anatakiwa akae pembeni, wapishe watu wengine waingie. Na ndicho alichokifanya Try Again. Lakini kiongozi ambaye sio bora, yani kiongozi ambaye sio bora, hajashupaa katika masuala ya uongozi, huwa mara nyingi yeye swala la kufanya resign kwake linakuwa gumu. Sasa swala la kujiuzulu kwake linakuwa nini? Linakuwa gumu.
Anajiona yuko sahihi.
Anajiona yeye yuko sahihi, ingawa timu inaenda na utendaji wake unakuwa ni mbovu, lakini hataki kuonyesha kwamba bwana hichi kitu kweli hapa mimi nimefanya nini, nimefanya wrong. Huyu sio kiongozi bora. Kwa hiyo Try Again ni kiongozi bora, na ndio maana Mo kaona amrudishe ndani ya bodi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ameanzisha, kuna vitu vingi, baadhi ya matumizi ya pesa yeye ndo alikuwa anafahamu. Kwa lazima awepo ili kila kitu kifanye nini, apate maelezo bosi aliyokuwa nini, aliyokuwa sahihi. Ndio maana kamweka kama mjumbe. Alafu Try Again vile vile tujikumbushe kwamba ameenda kusoma kozi za aina mbalimbali za uendeshaji wa nini, wa vilabu. Inawezekana ikawa ameshamaliza na anaweza zile zikafanya nini, zikatumika katika kuiendesha nini, kuiendesha Simba Sports Club. Ndio maana bosi akaamua bora afanye nini, arudi. Kwa hiyo kuwepo kwake kwenye bodi ni sahihi.